Yao, maana vitachomeka vyote. Yeremia anasema kwamba tatuma moto katika nyumba zao, katika vikao vyao. Hao jamaa watatoka hapa na moto na ujasiri sio kwa kawaida. Kwa hivyo wakati wanapotoka hapa, kama kuna mapepo yalikuwa yanatumwa tumwa kubabaisha babaisha, unajua kuanzia leo si wewe utakayepigana naye, mafuta yaliyo juu yako ndio itakayoweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yaliyokuwa juu ya Musa yaliweza kupiga Kora alipojifanya kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kora alipoanza kwenda kinyume na kuanza kutaka kumpiga Musa vita, mafuta yaliyokuwa juu ya Musa ilimmaliza. Mungu akapasua ardhi, wakazikwa hai, na Mungu akasema endeleeni na safari, hakuna kitu, kana kwamba hakuna kitu kimefanyika. Miriamu akasema nini, si huyu ni ndugu yangu? Oh, kwa nini umeoa mke Mkushi? Oh, kwa nini umeoa? Oh, kwa nini? Akapigwa na ukoma piu. Oh, kwani wewe ndio unatumiwa na Mungu peke yako? Kwani wewe ndio unatumiwa na Mungu peke yako? Kwa hivyo familia, kuweni macho. Sasa usituletee wokovu wako hapa. Kwani wewe ndio wa kwanza kuokoka hapa? Kwanza hapa kwetu hatutaki mambo hayo. Tapigwa na mafuta hapa. Kwa hivyo mafuta ni mazuri, ukiyaheshimu yatakubariki, yatakuinua, yatakufanikisha. Washirika, nataka kuambia kwamba mafuta haya ambayo yanaenda kumwagika leo ni mazuri kama mtayaheshimu, nyumba zenu zitabarikiwa, familia zenu zitabarikiwa, maisha yenu yatabadilika, kila kitu chenu kitabadilika. Lakini ukienda kinyume naye, utatafuta mchawi wa kukuroga na utamkosa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama ulikuwa unamwona ni mtu wa kawaida, kuanzia leo si mtu wa kawaida huyu. Amehamishwa, ametengwa kutoka kwa familia, ametengwa kutoka kwa watu wa kawaida, ameinuliwa kiwango kingine. Kwa hivyo tuheshimu mafuta haya, heshimu naye atatufanikisha. Hata kama ni mdogo wako, hata mzazi wako, ukifika nyumbani ni baba. Nikiwa hapa mimi ndio bosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata baba ananiita mtumishi wa Bwana. Hata mama. Mama akipiga simu ananiita mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwambia mama, niwe ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Niite tu mtoto wako.